Tumbo ndio linafanya watu wengi wawe na muonekano mzuri. Tumbo ndio linaweza kukufanya wewe hata hiyo shape yako ionekane mbaya. Sasa leo VFITTZ tunakuletea mazoezi ambayo ni machache ambayo unaweza ukayafanya bila kutumia kifaa chochote. Kumbuka kusubscribe our YouTube channel ili uweze kupata mazoezi mengi sana kuanzia kifua, mguu na vitu vingine, ushauri na mambo kemkem ambayo yanahusu mazoezi. Sasa leo twende moja kwa moja tuweze kufanya mazoezi mepesi kabisa ambayo unaweza ukayafanya, inawezekana ikawa ni asubuhi, inawezekana ikawa jioni baada ya wewe kutoka kazini, lakini kabla hujalala ukapata muda, ukapata wasaa wa wewe kuweza kufanya mazoezi angalau machache kutoka hapa VFITTZ. Sasa tunaenda kufanya mazoezi bila kifaa chochote ili kuepuka vile visingizio ambavyo watu wengi huwa wanasema, bwana mimi sina kifaa, mimi sina rola, mimi sina nini. Sasa leo tunaenda kuonyesha mazoezi machache ambayo unaweza ukayafanya bila kutumia kifaa chochote. Cha msingi tu ni wewe kuwa na mati yako ambayo utakuwa nayo hapo nyumbani. Zoezi la kwanza ni simple sit up. Ukisema simple sit up, hakikisha posture yako ya miguu inakuwa hivi na mikono yako imenyooka kabisa. Tunachoweza kufanya ni kuhakikisha tunajipush kutoka huku, mikono inakuwa imenyoosha hivi, then up, unakuja kugusa usawa wa viatu vyako. Haya, kama uko na mimi, twende moja kwa moja tuweze kufanya reps 10. Twende: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaweza ukaona kama ni spidi fulani ambayo nimeenda haraka zaidi, lakini usijione kwamba ni unakosea kwa mtu ambaye una uzito mkubwa. Ina maana unaweza ukaweza kwenda taratibu. Twende tano, ambavyo tunazungumzia mtu ambaye ana uzito mkubwa hawezi kufanya kwa nguvu, na hata kama hutapata ile posture yenyewe husika, lakini jitahidi kabisa mikono yako elekee kwenye miguu. Ina maana unaweza kuinuka kidogo sana. 1, take your time. 2, unapumzika kama sekunde 2. 3, 4, 5. Ukihisi maumivu makali unaacha, usilazimishe. Fanya vile ambavyo unajisikia kwamba mwili wako hapa unaweza kufanya, lakini hakikisha unamaliza set. Sasa tunaweza kwenda kwa mtu ambaye ame advance, anaweza kupiga haraka. Sasa hebu tuende kwa mtu ambaye ame advance na tuweze kupiga 10. 3, 2, 1, let's go. Zoezi la pili tunaenda kulifanya ni knee to the elbow touch. Ina maana unahakikisha kiwiko chako kinagusana na goti lako. Hili ni zoezi ambalo lime advance kidogo na linahitaji energy zaidi. As you can see, tunaweza tukafanya hapa, ina maana unakuja down, sawa? Hakikisha unakuja straight, unakunja then unanyoosha hapa. Hakikisha goti lako linagusana na kiwiko chako then unanyoosha. Let's do this. Tutafanya 10 kwenye kila sehemu. Haya, let's go. Twende. Ina maana utachukua unafanya ni kuhakikisha, ina maana utakachokuwa unafanya ni kupiga side moja ya kwanza, side moja ya pili. Ina maana upande wa kwanza pia na upande wa pili unachanganya, usipige upande mmoja. Hebu jaribu kuchanganya upande kote na kote ili kuhakikisha una balance energy yako. Let's go. Zoezi hili la pili tunaliita elbow to the knee touch. Okay? Hicho ndicho ambacho unatakiwa kuwa unafanya kwenye zoezi la elbow to the knee touch. Hakikisha una target kabisa kiwiko chako kinagusana na goti lako ili uweze kuleta pressure zaidi kwenye nyama za tumbo, kwenye hii beli ambayo inapatikana kwenye tumbo. Hilo ni zoezi la pili. Kumbuka mazoezi yote hayo unayapata ndani ya VFITTZ. Tunafanya mazoezi leo machache bila kifaa chochote. Twende kwenye zoezi la tatu ambalo tunaliita plank.
Tunapokuja kufanya zoezi la plank, kumbuka kabisa target kubwa ni kutarget hii hapa layer kabisa ya juu ya tumbo ili kuhakikisha tunakuwa na muonekano mzuri. Plank inahitaji kidogo uvumilivu kwa sababu kuna sehemu za kuinuka, kuna sehemu za kushuka pia, lakini plank inahusianisha kabisa hizi hapa elbow joint zako kwa sababu ndio ambazo unakuwa umeziegemea zaidi. Twende tukafanye plank. Kwa hiyo posture yako kabisa ni kuhakikisha umeweka posture nzuri, hakikisha umenyoosha miguu na umeweza kuangalia mbele. Tunashuka chini kidogo hapo, then tunaenda tuna count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tunanyanyuka juu kidogo hapo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tunashuka tena chini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and this is 10. Plank ni zoezi zuri sana ambalo unaweza ukalifanya asubuhi, inawezekana pia ukalifanya jioni. Pindi unapokuwa unaweza kufanya mazoezi ya plank, ina maana pindi unatakiwa uwe na time watch, kitu ambacho kinaangalia sekunde ambazo unakuwa umefanya. Inawezekana ikawa ni dakika 1, sekunde 30, sekunde 45 zinatosha sana. Ni zoezi zuri sana pindi ambapo utalifanya kwa seti tatu au seti nne. Zoezi linalofuata ambalo utalifanya kuhusu tumbo na hutumii kifaa chochote ni Russian twist. Russian twist ni zoezi ambalo unatakiwa kurudi nyuma kidogo na posture yako inatakiwa kuwa hivi, au unaweza ukasogeza miguu kidogo na hakikisha mikono yako unaileta pamoja kabisa, then you have to twist. Una twist side ya kwanza, then side ya pili, side ya kwanza, side ya pili, side ya kwanza, side ya pili. Haya, let's go. Tutafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 15. Ina maana tukienda huku tukirudi huku, hiyo ni moja. Tunaenda 15. Twende. Haya yote unayapata kutoka VFITTZ bila kifaa chochote, na tunafanya Russian twist. Let's go. 3 2 1 go. Na pindi ambapo unafanya Russian twist, hakikisha una turn, ina maana unageuka. Pindi unapogeuka unaweza kudisturb hizi nyama za pembeni, hii belly, hii nyama ya pembeni pindi ambapo unakuwa umegeuka. Lakini kama ukileta mikono peke yake hakuna kitu unachokipata. Like this one, 1 2. Haya yote unapatikana ndani ya VFITTZ, mazoezi ya tumbo bila kifaa chochote. Zoezi linalofuata ni leg raises. Leg raises ni zoezi ambalo lina target tumbo la chini, hii tummy ya chini, na ndio kitu ambacho wanawake wengi kinawasumbua au wababa wengi sana wanasumbuliwa na tummy ya chini. Leg raises ni zoezi zuri ambalo unaweza ukalifanya nyumbani au maeneo ya gym bila tatizo lolote. Leo nitaweza kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya bila kutumia kifaa chochote zaidi tu ya mati yako ya chini. Hakikisha umeweka posture yako nzuri. Haya. Okay. Hapa. Okay. This is 1. This is 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ongeza tano. 1 2 3 4 and this is 5. Haya yote unayapata kutoka VFITTZ bila kifaa chochote.